Stringing of our project.
Huzuni ilitanda katika hospitali ya kaunti ya Kericho wakati familia ya mwanaharakati aliyeuawa kinyama Richard Otieno maarufu kama Rais wa Molo ilipopata fursa ya kutazama mwili wake. Mwili huo uliletwa Kericho kutoka makafani ya Molo na maafisa wa polisi kutokana na masuala ya usalama. Otieno aliuawa kinyama Jumamosi usiku na kusababisha maandamano na mapigano kati ya wakazi wa Elburgon, eneo bunge la Molo kaunti, katika kaunti ya Nakuru na maafisa wa polisi. Akizungumza baada ya kutazama mwili huo, mamake Otieno, Salome Juma Otieno, alielezea kutamaushwa na kifo cha mwanawe. Dadake Otieno, Roslyn Otieno, alitoa wito kwa vyombo vya uchunguzi kutegua kitendawili kinachozingira mauaji hayo ili haki ipatikane.
Mara mingi na hii ya tatu imemuua. Ya kwanza ilijulikana na ya pili, mbona ya tatu ikose kujulikana ni akina nani? Naomba tu serikali ifuatilie tu justice ya mtoto wetu.
Nasema maneno mingi venye mimi nataka mnisaidie serikali, fuata hii maneno, mwenye amefanya hii maneno apatikane, ndio hata wengine wakuwe na uoga juu watu mnaingiza kwa gunia, inafanywa namna gani, na kuna mwenye anapatikana. Sasa hiyo inaonekana kama ni bure.
Watupatie tu yule ambaye alifanya hizi maovu. Hiyo serikali ikitufanyia itakuwa tumepata haki yetu, lakini kama bado hatujapata huyo ambaye ameua huyo kijana, tutasema bado hatujapata nini? Haki yetu. Na haki yetu is paramount and we need it.
Kwingineko, mtazamaji, kama njia moja